Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Siku nyingine tumekutana, siku ambayo ni siku ya furaha sana kwa wananchi, kwa maana Young Africans Tanzania, ambao usajili na hamasa ambayo wameifanya kuelekea mtanange ambao tayari umekwisha kutamatika dhidi ya Al Merrekh kutoka pale nchini Sudani, basi umeendelea kuwalipa, na hii ni mara baada ya kwamba Young Africans wamecheza na Al Merrekh kwenye nchi ya Rwanda na dakika 90 za moto zikitamatika kwa Young Africans kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Young Africans wakiwa kwenye ubora mkubwa mbele ya vigogo wa soka barani Afrika Al Merrekh wanafanikiwa kuvunja mwiko, ikiwa ni mechi ambayo Merrekh walikuwa nyumbani, japokuwa mechi imechezewa pale nchini Rwanda. Sasa mabao ya Kennedy Musonda na Clement Mzize yamefanikiwa kuipa pointi 3 za msingi Young Africans. Ukweli ni kwamba Young Africans wameonyesha ubora, japokuwa Al Merrekh nao pia wameonyesha upinzani wa kutosha. Kama umefuatilia vizuri utagundua kwamba Al Merrekh walikuwa wapo compact sana, kwa maana kwamba wenyewe walikuwa wanacheza kwa maana ya kutofunguka, walikuwa hawafunguki, kwa walikuwa muda mwingine kipindi cha kwanza iliwapa Young Africans ugumu wa kuweza kuzifungua njia kwa ajili ya mashambulizi, lakini baadaye kutokana na uwepo wa professional players Aziz Ki, Yao Yao, Max Nzengeli, Pacome na wachezaji wengine ambao wamesakata kabumbu wakafanikiwa kutoboa ngome ya Al Merrekh. Dakika 90 kikweli ni kwamba zilikuwa za moto kweli kweli, Young Africans wakiwa wanashuhudiwa na Watanzania wengi ambao wamefunga safari kutoka maeneo tofauti tofauti kuelekea pale Rwanda. Hiyo kwa namna moja ama nyingine pia imeongezea Young Africans nguvu ya kupambana zaidi. Kwa hiyo muda mwingine wachezaji nao wanakuwa wanaona kwamba kama wasipopambana zaidi wanakuwa hawatendei haki mashabiki ambao wametoka maeneo tofauti tofauti Tanzania kwa ajili ya kwenda kuwaona wao. Mechi inayosubiriwa kwa hivi sasa ni ya marejeano ambayo itakuja kuchezwa hapa Tanzania. Young Africans kwa sasa wanahitaji draw ama ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kwenda mbele kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League ambayo kwa upande wao itakuwa ni sehemu kubwa ya mafanikio, na kwa kikosi kilivyo hivi sasa wanaonekana watafika mbali kwenye mashindano haya. Tusubiri tuone kipi ambacho kitakuja kujiri hapa Tanzania, lakini pia wewe unaweza kuniambia umeonaje mechi ya Young Africans ambayo wamecheza na Al Merrekh. Niandikie eneo la kuandikia maoni hapo na mambo yatakwenda vizuri zaidi.